Kwa majina naitwa Nixon Okulo. Mimi ndio Sifuna na mimi ni mfuasi wa Sifuna. Na nataka kuongea kitu hapa. Hii hesabu ya Sifuna si ati tumeiona saa hizi. Hesabu ya Sifuna tuliona time yenye baba alipeana wakina Oparanya, wakina Joho, wakina Mbadi waende kwa serikali ndio Sifuna abaki akilinda chama. Na nataka kuambia ndugu yangu Sifuna ambaye ndio kiongozi wangu wa jamii ya Mulembe. Sifuna, usiogope. Wewe venye nyota yako ishaamka kwenda mbele, usirudi nyuma. Baba alikupatia ile tactic inafanyanga aje? Baba anachezanga one or two. Sifuna, ukiwin ukuwe president, itakuwa furaha yetu, utatupeleka mbele. Lakini ukianguka, cheza venye baba alikuwa anacheza. Ile yenye ukianguka unaanza kufrustrate hiyo serikali mbio mbio, haraka haraka mpaka uingie kwa serikali. Na uingie kwa serikali either through mkate nusu ama uingie kwa serikali through another format yenye mtatengeneza either broad base, lakini usirudi nyuma. Cheza venye baba alikuwa anacheza. Baba alikuwa akilose, lazima atavuruga serikali, lazima atakuja kutafuta vijana tuandamane mpaka serikali irudi chini na mpaka serikali irudi chini na awekwe ndani. So Sifuna, usirudi nyuma. Wewe hii idea ya baba itumie, wewe enda mbele. Ukianguka hata furuga Ruto mpaka uingie kwa serikali, hata upewe ministers venye baba alipewa ministers hiyo serikali yenye iko saa hizi. So Sifuna, wewe ni mwerevu, cheza na idea ya baba, chukua notes zote za baba, hata notes moja ya baba usiweke kando. Wewe chukua notes zote za baba zitumie. Ikifika ukianguka, vuruga huu Ruto mpaka uko kwa serikali. Kuna kitu nataka kuambia State House spokesman ameongea sijui ni leo, akasema ati Sifuna kuna statement ameongea akisema akitusi President Shensi. Tunataka kusema Mr. Charles Owino, mtu mwenye ametufundisha kuongea neno Sheng unamjua. Hii neno Shensi liko kila mahali, unamjua mwenye ametufundisha kuongea Shensi. Hii the word Shensi ilianzia kwa Atwoli, hata ameongea juzi. So kabla hujaanza ku question Sifuna, enda uquestion Atwoli umwambie alitoa hiyo Sheng, na hii the word Sheng Shensi yenye anasema hiyo umpele, yeye ndio nitakana uquestion. Lakini mambo ya ku question our aspirant who is Mheshimiwa Sifuna, tafadhali achana nayo. Neno Shensi tulifundishwa na Atwoli na iko na tutaendelea kuitumia mpaka venye wewe mwenyewe utaenda kukomesha Atwoli. Na kama utakomesha Atwoli, hii the word Shensi itaendelea kutumika na itaendelea kutumiwa na viongozi wengine. Na nataka kuambia State House spokesman, nimeona unavamia Sifuna ukisema ati yeye nitakana record statement. Kama Sifuna ata record statement kwa kuongea ya kutukana Rais Shensi, hata tunataka statement wale ambao wafuasi wa president na president mwenyewe, ile mafala alitutusi, ile wajinga ambao anatutusi kusema sisi hatuna agenda, hata yeye mwenyewe a record statement, ndio sisi wote tukienda mahakama kila mtu aende kulingana na statement amesema. Lakini kama president hatakuwa summon hii mambo anasema ataleta tusi sisi kama mafala, hata sisi Shensi itaendelea kutumika na tutaendelea kutumika hiyo the word Shensi mpaka nyinyi wenyewe muache kututusi sisi kama watu wa opposition. Na kama sio hivyo, tutaendelea mpaka to make sure Ruto ameenda nyumbani. Nataka kuambia wafuasi wa Sifuna, muendelee kukua wanyenyekevu, wavumilivu, chama inakuja na sisi tutaendelea kuback up Sifuna mpaka Sifuna afike kwa debe, na hatutaogopa na hatutafurishwa. Naona wengine wameanza kurudi nyuma tukisema ati Sifuna inakaa atakuwa namba 2 ama ataoshwa. Sisi tumekuwa prepared na hatutarudi nyuma, na Sifuna ataenda kuchukua hii kiti mapema. Nataka kuambia wale ambao wanasema tuta, hii serikali ya Ruto imetufinya, imetufinya na imetunyanyasa. Saa hizi naangalia mpaka wanaume saa hizi ikifika lunch time wanaume wanakula badala ya kwenda lunch wananunua miwa ya 20 bob. Saa hizi watu waendi lunch kwa maofisi, wananunua miwa wanakula, ndio at least miwa iwapatie sukari, kwa sababu Ruto ametufinya. Saa hizi hata watu hawana pesa, uchumi umekuwa mbaya kwa sababu ya uongozi mbaya ambao Mheshimiwa Ruto ametuwekea. Juu amechukua pesa zote ameziweka pale State House. Sasa kama huna nguvu ya kufika State House, wewe utaendelea kuteseka. Na ukiangalia area ambazo watu wanatoka za opposition ambazo haziko kwa broad base, hizo area ndo zinasuffer kabisa. Hata saa hizi nimesikia mwingine akiambia Governor anatembea watu wa Trans Nzoia ati huko kwenyu visima zitakauka kwa sababu hamko kwa serikali. Tunataka kuambia president venye alichaguliwa hakuwa president wa opposition, hakuwa president wa serikali pekee. Akishachaguliwa mwanasiasa yoyote kama president wa nchi ni president wa kila mtu, ni president wa jamii ya marginalized na jamii ambayo sio marginalized. Hataki president mwenye lazima uende kwake ukneel down ndio akusaidie msaada. Tunataka president mwenye ataobey the rule of law, mwenye ataobey the rule of development and agenda and the policies according to the constitution of 2010. Hataki president mwenye anafanya watu wanakuwa kama watumwa. Lazima uende State House, lazima unyenyekee ndio barabara ijengwe kwako. Lazima uende State House, lazima unyenyekee huko ndio upate afya. Lazima uende State House, lazima ukneel down huko State House ndio upate msaada wa kufika kwenyu. Na saa hizi watu ambao wanaenda msaada wote, nataka kuambia watu wa Western, Western hakuna msaada inapelekwa Western. Hakuna empowerment inapelekwa Western. Kitu tunafanyiwa huko Western, ile mambo wanasema empowerment, sio empowerment. Hiyo inaitwa kitu kama msaada tunapewa Wakenya na watu wa mkoa wa Magharibi. Kwa nini msaada tunafanyiwa? Lazima tufanyiwe kazi. Hii mambo ya empowerment tunapelekwa huko, alafu vijana wanapewa 500 ama 200. Hiyo si empowerment, ni msaada tunapewa. Hiyo ni msaada tunapewa watu wa Western. Na tuache kutumiwa vibaya watu wa Western. Tuache kutumiwa vibaya watu wa Western. Na nataka kuambia watu wa Western kuanzia kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa prime cabinet. Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa Minister of Foreign Affairs. Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula hawajapeleka Waluhya nje. Wamepeleka Waluhya ambao wamepelekwa nje, wamepelekwa Qatar, wamepelekwa Saudi Arabia, kazi ya mbochi. Lakini Waluhya wetu ambao wamesoma hawajapelekwa US. Na ndio unaona ndugu yetu Sifuna hajapata nafasi ya kwenda US kama venye Gachagua ameenda US kwa Kikuyu wenzake. Ndio unapata ndugu yetu Sifuna hajapata nafasi ya kwenda kwa Waluhya wengine ambao wanaweza kwa UK, kwa sababu venye Mheshimiwa Wetangula alikuwa Minister of Foreign Affairs na venye Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa Minister of Foreign Affairs, hajapeleka Waluhya UK kusoma ama kazi, hajapeleka Waluhya US kusoma ama kazi. Ndio inafanya ndugu yetu Sifuna anatembea kila mahali akitembea na ndoo akiomba pesa. Ingekuwa alipeleka Waluhya huko nje, tungekuwa saizi Sifuna ana benefit. Angekuwa anatoka venye Munyoro ametoka jana akienda US kwa Wakikuyu ambao watamchangia pesa kampeni. Lakini kwa sababu ya viongozi wetu ambako kwa serikali kazi yao ni kukula na kushona matumbo, wamekataa kusaidia jamii ya Mulembe. Ndio imefanya ndugu yetu Sifuna kiti ya urais inakaa kumkalia ngumu, kwa sababu mheshimiwa wetu ambao alikuwa mbele wakina Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi hawakupeleka Waluhya US ama UK. Wamepeleka Waluhya kazi ya watchman Qatar, wamepeleka Waluhya kazi ya watchman Saudi Arabia na kazi ya umbochi Qatar, yenye ukienda huko hata ni shida. Ndio imefanya Sifuna every time tunaenda mahali, hata vile tunaenda Meru, utapata Sifuna anatembea na ndoo ya kuchangisha pesa, kwa sababu hatuna Waluhya wetu ambao wako US wenye Sifuna anaweza enda kudai msaada wenye Wamunyoro ameenda ama Kalonzo ameenda. So tunasema viongozi wetu ambao bado wako kwa serikali, tafadhali hii time tumebakisha ya less than one year hii, chukueko hata machokora wawili ama wale ambao wana hustle wawili, peleka hata US tukate maua, tupeleka hata US tuoshe magari, ndio at least mwenye atasimama next hata apate nafasi ya kukuja kutuona huku, tunampatia pesa kidogo ya kujia campaign. Mambo ya ndoo tumechoka. Tumeenda Homa Bay na ndoo, tumeenda Bungoma na ndoo, tumeenda Kakamega na ndoo, hata hii Meru tunaenda na ndoo, kwa sababu hatuna Waluhya ambao wako US ama UK wenye Musalia Mudavadi ama Wetangula amepeleka, ambao ndugu yetu Sifuna anaweza enda huko venye Wamunyoro ameenda. So tunataka kusema sisi Waluhya tuache ujinga. Sisi Waluhya kitu tunajua kufanya pekee ni kupanga matanga, lakini mambo ingine hatuko, na ndio inafanya ikifika nafasi ya mtu wetu anataka kusimama kwa kiti ya uongozi, tunapata tuko na deficit, kwa sababu tuko na ubinafsi ambao ni ubinafsi ya ujinga. Waluhya nataka kuambia penye mko, ujinga tuwache. Ukipata nafasi mahali kuwa kama Mkisii, ukipata nafasi mahali kuwa kama Mkikuyu, ukipata nafasi mahali kuwa kama Mkalenjin. Eka hata ndugu yako Mambo ya watchman kwa ghetto hatutaki. Mambo ya clinic kwa maofisi hatutaki. Tunataka mandugu zetu muwaeke mahali ambao hata kama ni ya pesa, ndio at least wapate nafasi ya kusupport walio wengine. Tukiendelea hivi tutaendelea kuwa watumwa kwa kabila zingine hapa Kenya. Na Waluhya penye muko, nataka kuambia, najua mko kwa hizo maofisi. Sasa ukiangalia hata PS wengi kwa hii serikali ya Ruto ni Waluhya. Ukiangalia hata minister wengine, kama tuko na minister almost watatu kutoka Western ni Waluhya, lakini ndio sisi tunaendelea kufanya kazi ya watchman hapa Nairobi. Tunaendelea kufanya kazi ya umbochi hapa Nairobi na Kitengela na Machakos, kwa sababu viongozi wetu ambao wakishapata nafasi wanaenda huku kuzuba, kukula na kutafuta yeleyelo. So Sifuna, nataka kuambia, ukimaliza mkutano yako ya Meru, kuja hapa hata kama ni Katari, uende Qatar, at least ujaribu kutishia watu baridi, uonekane uko na watu wenu. Ukiendelea kukaa na sisi hapa na mambo ya ndom, Sifuna nataka kuambia tutatoboa. Hii safari si rahisi. Hii safari si rahisi, Mheshimiwa Sifuna. Wewe ukimaliza safari ya Meru, ukuje utengeneze chama, utoke kidogo venye Mnyoro ametoka, hata kama ni Qatar ama Saudi Arabia, uende huko, utafuta mataikuni wawili urudi, tuendelee na siasa na tupite hii kiti ya uongozi. Lakini ukiendelea kufanya mchezo unafanya, Sifuna nakwambia hii safari itakuwa ngumu. Na hatutaki safari kuwe ngumu kwa sababu ushaekelewa mkono, na tena wenye wamekuwekelea mkono because wameona umeanza kupotea njia, wakina Noah Wekesa wameanza kuona umeanza kupotea njia. Washaanza kujitoa polepole katika njia yako, kusema hata wanaona ni kama unayumba yumba. So Mheshimiwa Sifuna, na ujue watu uko nao kwa katika hiyo safari yako. Mheshimiwa Babu Owino umekatazwa juzi, ukiambia Mheshimiwa Babu Owino umwangalie. Katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi alikuambia vizuri, Sifuna, ukitembea na babu ukikula naye make sure mnakula sahani moja, kwa sababu babu haaminiki katika msafari wako. So Sifuna, ukitembea na Babu Owino kuwa careful, hautembei na kijana. Huyu ni kijana umeona chini amefanya hapa University of Nairobi na amepaka hapa Embakasi. So ukitembea na babu kuwa careful. Babu si mzuri, nitaka kuambia. Na ndio unaona hata mkutano yetu ile ya Kakame, ile ya Bungoma, alifika mahali penye alinyang'anya microphone, alijierimura akatoka. So babu kuwa careful naye Sifuna. Bure ukiendelea kuwa na babu, hatutaki upelekwe Bungoma ukiwa kwa casket. Hatutaki upelekwe Bungoma ukiwa kwa jeneza. Sisi hatuko ready kupata matanga ingine. Matanga ya Jirongo imetutosha. Matanga ya baba imetutosha. Hatutaki tena matanga yako Sifuna. So watu unatembea na wao, najua ushaambiwa Sifuna, hawa tunatembea na wao si wazuri wengine. So wewe Sifuna, tafadhali tukienda Meru, ukirudi tengeneza chama. Na tafadhali ukishatengeneza chama tutatembea na wewe. Na ukitembea na wewe najua kitu utaipata mapema na utashinda mapema. Lakini ukiendelea hivi utajipata uko katika mahali ambao umesahaulika. So Wakenya nataka kuambia msupport Sifuna, ni ndugu yenu, na watu wa Vihiga msupport Mheshimiwa Osotsi, ni gavana wenu, na Nairobi mnajua gavana ni either.